E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania. Kuna jamaa mmoja ambaye inasemekana kwamba bwana anatokea South Africa, anaishi South Africa, ambapo huyu jamaa ameomba mpambano wa live performance kati ya Mbosso na BIEN wa Kenya, ambako jamaa amedai kwamba taarifa imetoka kwamba kuna Mtanzania yuko South Africa amejitolea kutoa dola 200,000 ili BIEN ashindane kuimba live na Mbosso, BIEN wa Kenya kutoka kwenye kundi la Sauti Sol, kwamba ashindane kuimba live na Mbosso, yani iandaliwe show na wote waimbe nyimbo zao zote, alafu tuone nani anaibuka kinara. Akasema BIEN akishinda atamlipa mara mbili, maana anaamini hakuna msanii East Africa anemweza Mbosso kwenye kuimba live. So hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na wadau hapa kwa mdau ambaye anatokea South Africa, ambako anaomba shindano la live performance kati ya Mbosso na BIEN, ila jamaa kura yake ipo kwa Mbosso na anasema BIEN akishinda atamlipa mara mbili, maanake atampa dola 400,000 kwa sababu anaaminia kwamba Mbosso ni mnyama kwenye live performance. Sasa hii issue imetokea kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye tuzo za Trace kwamba wasanii walifanya show mbovu ikiwemo Diamond Platnumz pamoja na Marioo, ambapo watu kidogo walimwambia Harmonize kajitahidi. Sasa Alikiba yeye hakuimba na wanasema kwamba laiti kama angeliimba basi angeliokoa jahazi, lakini watu wakampa kura zake BIEN kwamba jamaa aliua sana kwenye performance yake, unaona bwana, lakini Diamond na Marioo waliharibu, unaona bwana. Sasa ndio maana sasa wakasema kwa Tanzania hapa mtu ambaye anaimba live vizuri ni Mbosso na Alikiba. Sasa ndio maana sasa huyu Mtanzania ambaye yuko huko South Africa amedai kwamba anaweka hilo pambano kati ya Mbosso na BIEN, nani ambaye atashinda. Lakini watu wengi kila mmoja amezungumza lake. Sasa mimi nataka uniambie wewe pia kwenye comment section hapo kwamba ni nani ambaye unahisi atachukua kijiti kati ya BIEN pamoja na Mbosso, Kenya pamoja na Tanzania. Iko wapi kura yako? Hebu niambie hapo kwenye comment section.